Kwa majina yangu naitwa Linda Onesphore Mushi. Ni Mtanzania anayejihusisha na masuala ya sanaa. Nimebezi Kigamboni, Dar es Salaam.
My name is Carlton, niko na mwanangu.
And I'm Salim.
As you heard, leo tuko na Linda. She is a creative artist. Hey Linda, mambo.
Poa sana.
My first question to you, like, how did you realize that this is something that you want to do?
It's back in like 2016, 17 is when I started doing like string art, but I've been doing painting since I was young. Like kama mdogo mdogo kabisa, I was like nafanya sketching na penseli na nini. I was like nikiona kitu kidogo nafanya like darasani I was like nachora ile kama ni sikio au microscope vizuri mpaka walimu wanasema wow, ana kitu. But then sikuwa nimejua kama nitafanya hii kama a profession, like I'll make it a career. Sijawahi waza. But then as nimekuwa ilivyofika 2016 nilikuwa chuo and I was like kama mnavyojua like ajira it's like hectic, alafu ni kitu ambayo mimi sikuwahi, yani I've never picture myself kwenye ajira like yani kila nikiona nilikuwa naona I don't fit kwenye ajira. So I was trying to figure out ni nini nitafanya after kumaliza chuo, yani what will I do ukiachana na ajira, and that's how I discovered string art. And funny enough, it was from YouTube videos. So I learned string art from YouTube videos.
Wow.
And from there I was like, this is what I am going to do.
So it's like haujawahi kwenda like maybe art school kujifunza the string art. It's strictly from YouTube.
No, actually, I'm a self-taught artist. Sijafanya shule, sijaenda, like I taught myself.
So what did you do in uni?
Public administration, like something different.
Wow. Do you think imekusaidia like in your arts right now?
Niliyosoma chuo.
Yeah, what you did in uni.
Honestly, no, it didn't. It didn't.
Wow. I think it's really hard for someone to just come up with something from YouTube na kuchukua like a professional career. Were you scared labda? Like how did you deal with the self-doubt? Kwa sababu as I said, it's an emerging industry in Tanzania.
I was, but kwa namna moja ama nyingine pia nilitaka kuwa tofauti. Sasa nilikuwa naogopa lakini ilibidi nifanye kwa sababu nilikuwa nataka kuwa tofauti na nilikuwa nataka nikuwe na kitu ambacho kulikuwa na watu wanaofanya, by the way, niliwaona, lakini it was not, ilikuwa haijafika ile standard ambayo mi nafanya. Japokuwa mtu akiona anaona kama ni nzuri, lakini bado mimi I'm like bado yani kuna standard ambayo naitaka ambayo bado. So I think kilichonifanya niweze kutokuwa muoga ni kwanza ile uniqueness ya ile art. Ni kitu ambacho ni tofauti, si watu wengi wanafanya, kwa hiyo ilinifanya nikuwe like naweza. So nilikuwa najitia moyo hivyo.
So yeah, we do have arts degree hapa Bongo, sio? So what made you not take it as a major na ukaenda kwenye public administration?
First, familia. Unajua tunatoka kuna familia ambazo tunaambiwaga like unatakiwa usome ukuwe na title fulani. Like mzazi wako anataka uwe doctor so and so, engineer so and so. So for me it was like yani my mother, my whole family walikuwa kama anasema kwamba yani you need to go. Nilikuwa napenda hata I was like mama alikuwa anasema is that even a profession? Like and it was so funny because mimi I was like no, I want to do it. And it's not only familia, it's like the whole society. Yani mtu hakuelewi unaenda kusoma art, like degree the whole 3 years unaenda kusoma au 4 art. So it was something ambayo ilikuwa from mdogo it wasn't meant to be like that kwa sababu of our norms. Yani huwezi ukaenda tu hadi umesoma umefika advance and then unaenda chuo eti kusoma art. They don't take it serious. So from nyumbani walikuwa wanasema no, like you need to go for something, yani kitu ambacho kitakuintroduce.
Yeah, exactly.
So
I think hii kitu, hii narration inaendelea kubadilika day after day kwamba siku hizi hata wewe I'm pretty sure kwamba mwanao akija kukwambia kwamba nataka apige art, naye utamsupport vibaya mno.
For sure, for sure.
Sio umeelewa? Oh yeah, mimi nahisi we are getting there, sio umeelewa?
Yes.
Yeah.
Yeah, kidogo kidogo we're getting there, yes.
Getting there.
Kwa sababu kama sasa hivi kidogo ndio nimeanza kueleweka, like okay. Ulikuwa unafanya kitu kina make sense sasa hivi, yes. Yes.
I mean, you said that your parents walikuwa support, so they wanted you to get the formal conventional degree ya kawaida.
Yes.
Umemaliza. How did you approach them na kuambia, "You know what, I'm doing arts now. Umekataa nisome hicho, but I'm doing it right now"?
Actually, what happened was I never did a graduation. But then after I finished, I told my mom, "Here is your degree, madam. Thank you." And she was like, "No way." And a funny thing was, nilivyomaliza chuo was kama nilibahatika, nilipata, it started like an internship, lakini ya kufundisha chuo as a assistant lecturer, like tutorial, yes.
Okay.
So me denying that, it almost killed my mother.
Serious?
She was so disappointed because she believed that nilikuwa na hii namna jinsi ninavyozungumza hata chuo, so they saw something like huyu anaweza kawa mwalimu mzuri na akafundisha vizuri, so they wanted to bring me nianze as a tutor and then nisome masters and then they bring me to a lecturer, like nipande hivyo. Sa me, I hated school. Siwezi danganya, I hated school and I was doing my best not because of me, not to disappoint my mother. So nilikuwa nafanya and I was like, eh. So mamangu alikuwa, nilipokataa ile kazi, hakuwa, she was not happy about it and I had to deny because nilikuwa na visions ambazo nimeziweka. Kuna mahali nilitaka kukua with my, like, hii kitu nafanya, kipaji yangu na passion yangu. Nilikuwa nataka nifanye kitu ambacho yani nina uwezo wa kukifanya hata nisipoingiza pesa kitaniwekea amani moyoni, like this is what I want to do whether I have money or not, you see.
Yeah, exactly.
Nilivyokataa kazi, mamangu alikuwa disappointed kweli, and she was like, alikuwa kama kazi aliyoifanya, unajua mzazi anavyokusomesha ana expect utakuja kupata kazi, utafanya, like they don't say, like they expect us to bring back to them. Kwa sasa hiyo inakuwa kama umepata kazi and then unakataa, it's like, yeah, ilikuwa disappointment, haikuwa kitu mzuri kwake. Yes.
So when you were starting this, what was the biggest challenge you could say kwamba this was tough?
When I was in university?
So when you were starting your this business you're doing right now, arts and all that, the biggest challenge you got?
Ah, watu walikuwa hawanielewi. I'm like still struggling with it.
Really?
Watu hawanielewi. Like that was the struggle. Mtu anauliza misumari, aona nyuzi na it didn't make sense kwa watu wengi, and still now I'm still struggling, especially in Tanzania, like kuwaelewesha watu na kuwafanya watu wanielewe is still hard.
Like, what would you say the biggest market yako? You said Tanzania, it's hard for you to understand market target yako sasa.
Honestly, South Africa. There's where like people understand, they like, unajua shida inakujaga pale ambapo standard yako iko hapa and then market yako iko hapa. So this is how I am, me and my country. So I have to like lower my standards until I meet them.
Yeah, definitely.
So it's really hard. But then the other side in South Africa, you're here and they're there. So me naji upgrade kuwafikia penye wapo. So I'm on a safe side kule na the market kule ni kubwa kuliko hapa.
So how did you hit that market kwamba like umeingia kwenye market ya South Africa na wewe unafanya kazi yako huku Tanzania?
Okay. So tangu naanza hii sanaa, I knew mimi ni international. Like I knew, like my focus was like, sikuwa naona tu hapa kwa sababu najua challenges za as artists, sio tu string art, painting na nini, jinsi ilivyo within the country. Mostly wana focus kwenye international market more than hii hapa. Kwa hiyo ilikuwa yani nilikuwa nishaweka malengo za juu kabisa. So what happened ni kwamba nilianza kidogo kidogo hapa and then there was a person ambaye nilienda kwenye hizi small markets wanazifanyaga, wanaita kama ni exhibitions fulani hivi, ilikuwa inaitwa Swahili Good Market. Nilienda and then kuna mtu alikuwa ni South Africa aliniona na akaniambia nimependa sana Kazi zako ziko unique, nitaku link up na masoko ya kule. And I was like, yes, lakini in the beginning ilikuwa ngumu juu hata hapo inabidi kwanza niwaze sehemu nitafika, niwaze kazi zangu nitazibebaje ama nitaenda fanya kule. Yani ilikuwa ni kitu ambacho inabidi ni invest pesa ya kutosha ili mradi niweze kufanya nini, kwenda kwenye that market. And I did kidogo kidogo, like a year after.
Ningependa pia kujua the marketing strategy ambayo umeitumia mpaka kuhit market ya huko.
Okay, the thing is, pia string art kwa kule pia it's something unique. Sema wenzetu, the difference is anapoona they're like, wow, like this is worth it, like I can pay for it. So ambacho kilinisaidia ni kwamba nilivyoenda kule, like exhibitions nyingi zinafanya, watu wana painting, watu wana like hizi crafts za kuchonga na nini na nini na vitu ambavyo tumezoea, they are really nice, but then ni vitu ambavyo tumezoea kuviona. So whenever they see mine, it's like kila mtu alikuwa na sa ile nini yao ya kusema wow, kuna namna ilikuwa inanifanya ndani, yani kuna namna ilikuwa inani boost na ni elevate. I'm like, okay, so na aim kufanya zaidi na zaidi, na venyewe wanapenda, na mimi nikienda nikirudi na bring in more creativity. Kwa hivyo ilikuwa inapanda inapanda. Sasa nikaanza kuitwa na watu wakubwa wakubwa nifanye kuna maofisi ni, so it was like that.
I mean, I understand kwa naamini when you were starting it, no one understood you, as you said. Like hata marafiki zako ukiwaambia, they're like, you're wasting your time here. Like, how did you overcome that negativity from people and staying on the side and still doing what you want to do?
Okay. Umesema hivyo umenikumbusha kitu. I will share one of the thing that happened. Nilikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Mi ni mtu ambaye nimekuwa viewed, nimetoka kuna maisha fulani hivi. Kwa hiyo yani watu walikuwa wananichukulia poa, like mtu anaona wewe yes, like huwezi kufanya kitu moja mbili.
Sure.
Sasa kuna mtu alisikia kwamba nafanya kazi ya misumari, sijajua aliwaza nini, akaniambia, alikuja akaniambia, cha kwanza aliniambia, wewe unashika nyundo. I was like, what? Unashikaje nyundo wewe na misumari? And I'm like, hebu nione mikono yako.
Ah, ah.
I was so niliumia, and then I was like, alisema kwa namna kwamba maybe I've hit that part of life ngumu kiasi kwamba I had nowhere to run, kwa hiyo nimekimbilia kwenye nini, kushika nyundo.
Nyundo.
And I was like, I was so disappointed. But then vitu kama zile, kwa sababu nilikuwa nishaanza, vitu kama zile zilikuwa zinanifanya nasonga mbele, kwa sababu nilikuwa najua nitafika mahali watu watasema wow, namjua yule dada, either nilisomaka naye ama ni ndugu yangu, kutakuwa na namna mtu atasema namjua yule msichana. So nilikuwa na ndoto kubwa na still bado ninazo ambazo nataka nizifanye kuprove kwa watu kwamba hamna kitu ambacho kinashindikana, kwa sababu mi na believe kwamba a human mind is very powerful. Chochote unachokiinitiate ndani una uwezo wa kukitoa nje na watu wengine wakakiona. So that's what I'm trying to do, na hiyo ndio kitu ambayo inanipa moyo wa hata kuhit those negativity ambazo watu wanazileta, kwa sababu watu wengi wananiambia, yani wewe unafanya hii. Nakumbuka nilikuwa na kapicha kamoja kadogo kadogo, I was selling it very expensive. Mtu akaja akaniambia, yani unauzaje mtu hii misumari yako na nyuzi, mtu hawezi nunua. So I was like disappointed. Sasa nika najaribu kumwambia mtu, unajua hii mti ni mninga. And that person was like, so? And I'm like, yes, mti ni mninga na unaona hii creativity jinsi nilivyoifanya, unaona jinsi nyuzi zilivyopita. The person was not understanding me and I was like so disappointed. I'm like, nataka nifike mahali ambapo sitaki kujieleza, yani mtu aone art yangu na aseme wow, this is what I want. Achukue aende, asiniulize like why is it expensive?
As I said earlier, kwamba when I came through your page, it was really inspiring to see that creativity. And I'm really curious, like, how do you arrange those strings? Kwamba unachora on the board, then you put the nails as on top of the drawings, then you put the strings. Like, how do you come about with it, with the full complete art?
Okay. It's quite a progress kwa sababu inaanza na sketching. So inaanza na sketching, I have to sketch on the board and then after sketching inaanza kuweka alama. Like I have to mark where the nails are going. Nikishaweka alama and then I take a nail na nyundo na gonga, lakini sigongi ile msumari ishikilie, na gonga kuweka the small holes. And then nikishafanya hivyo I have to rub the whole thing, inabidi nifute ili the board iwe safi. And then nikishafuta labda nita spray the paint ama nita paint kwa acrylic ama nitatumia spray paint.
Chochote ambacho nitatumia. And then sasa ndo naanza kugonga msumari on those small markings ambazo nilikuwa nimeziweka mwanzo.
Oh, I mean, the process explains why it's expensive.
For sure, for sure, for sure.
Yeah.
So kwa hapa Tanzania market yako ni nyingi kwa wapi? Ni kwa watu tu au ni kwa zile corporate companies?
Naweza niseme kote kote. Kuna watu wanakuwaga wanafanyaga, mfano, kuna shule moja inaitwa Da Academy, waga wanafanyaga exhibition I think twice a year. Alafu kuna watu wanaitwa Arts and Markets. It's like the biggest handmade markets in Tanzania.
Okay.
And that's like those girls are doing it. Like they're helping us, watu ambao tunafanya handmade 100%. So mfano this year will be December 2nd, the market. It was May, so they do twice a year also. So this kind of exhibition, and also I'll be going to where people do like sort of exhibition, not necessarily handmade, but anything that a person pop-ups like this will be a market. So I pay for the table, I go, because this is how I like literally meet watu tofauti tofauti, kwa sababu there are some point where naendaga kwenye hizi market and I don't sell like hata picha moja, and waga naenda sikati tamaa, kwa sababu I remember kuna hii market nilienda na I knew sitauza kwa sababu it happened like previously sana, and I'm like, I'm just going anyway. And then mmoja kati ya baba mmoja, the guy called Beer Craft Beer is the he's I think Indian Arabic, I'm not sure. The guy alipita akaomba my business card, nikampa, and I never knew, like 1.5 year later I was called by people wanasema sisi tumetoka Dubai and Bahrain, tunakuja kufanya festival Tanzania, and tulikuwa naitafuta string artist, kuna mtu ametulink up na wewe. I had zero idea. And I was like, okay. And nikaenda kwenye that festival was the biggest, and wale watu walinisaidia kujulikana kwa markets za Dubai, za Saudi Arabia. And at the beginning I didn't know. So huyu mtu akaja akaniambia, "Hey, do you know me?" I'm like, "I don't know. Mimi ndio mtu nilikuunganisha na hawa." And I'm like, "Ah, okay." So nikarealize kwamba nikienda kufanya hizi markets kuuza, si lazima niuze product. Naweza nikauza kitu ambacho okay, at that time sio physical, but then baadaye kikaja kunisaidia kama hivyo. Nilimpa business card, akanielezea ulinipaga, na I'm like, yeah, nakumbuka. And that day sikuuza hata picha moja. It was sad, but then sikujua kama kuna kitu kimebebwa kitakuja kunisaidia mbele.
So la kizushi. So unasema kwamba unafika kipindi ambacho hauzi kitu, right? Kwa ni wewe ni yule mtu ambaye like you keep up your brand kwamba hata kama usipouza like huwezi ukapunguza bei bali tu kitu kitoke kana kimetoka. You keep up your brand kwamba na bei yangu ni fixed. Na kama nisipouza fresh nitarudi nazo nyumbani kwa sababu haziozi hizi.
Yes, but no. Depends. Yes, it depends because also I don't want to lower myself too much.
Okay.
And also I don't want to put myself too high kutokana na sisi jinsi ambavyo Tanzania venye tumewekeza, mtu hawezi nunua art for like 2 million is a lot. Like mtu anawaza 2 million.
Kwa lipi?
Why would I buy? Yes.
Umechorachora tu.
Yeah, and they do say that to my face, like, kwa lipi? Yani umeweka tu nyuzi hapo. And I'm like, God, please. You see? So ambayo unakuta the same art unaweza ukauza South Africa na mtu hata asiulize na mtu akwambia, "What? So cheap." So nakuwaga confused, but then nimefika mahali nimeelewa, like huwezi amini price that I sell hapa ni tofauti ambayo nauza nikiwa nje ya Tanzania. Ni kwa sababu kule they understand, hapa najaribu kuwawekeza, lakini pia siweki chini sana, lakini pia naweka kwenye standard ambayo it won't hurt me ama the person namuuzia. So yes.
I mean, I saw that you're doing the creatives for the Jua Kali series, right?
Yes, I do. Yes.
How did you came across that opportunity?
The director, Lamata, I knew her because she's one of the family, not close, but like we used to be family friends back then when I was in primary school, like muda mrefu sana. But then I knew she was a director, but she didn't know what I was doing. And I remember alionyeshwa one of my art and she didn't know it was me.
And then she come to realize ni mimi nafanya, and she was like, alikuwa ameshasema before she knew the person, alikuwa amesema, "I want this mtu I work for Jua Kali, like awe anatengeneza arts, paintings and this string arts ziwe zinakuwa zinawekwa kwenye Jua Kali." And tulivyokutana I was like, "What?" I'm like, "Yeah." She was like, "What? Me?" And I'm like, "No." So she was so excited na kuona mtu nilikuwa nataka kumsaidia, alafu at the end of the day kumbe namjua, she's mdogo wangu. And kwa hiyo from there akaniambia nataka utengeneze, na amenisaidia sana ku reach watu wengi kwenye nchi, kwa sababu after nimeanza kufanya kwenye Jua Kali is where I get people wananiambia, "Nitengenezee kama ile nimeiona kwenye Jua Kali." I'm like, "Wewe unafanya hata hii?" Wasanii anaoigiza nao, they be like, "Nitengenezee na mimi kama hii." So amenisaidia ku reach the market ya Tanzania sana, kwa sababu sikuwa na ile interaction ya watu sana zaidi ya hawa nikienda kwenye exhibition na nini na nini. So from her nikaanza kuona watu wengi na ndo wakanifikia. I did art for like watu wengi sana, like Masanja, I did like that was the biggest art piece nilifanya kwa Masanja, aliweka kanisani kwake. So yeye alinisaidia nikapata watu wengi zaidi, na I'm still working with her. So yeah, I hope hata zingine zikikuja nitafanya.
Definitely.
For sure.
So yeah, sawa, unafanya hiyo kitu sasa hivi na ushachukulia kama ni career yako, ila unafanya for like kwa sababu ya talent uliokuwa nayo, right?
Yes.
Kwa unafikiria baadaye labda uende chuo labda ukachukua hata masters ya hicho ambacho unakifanya?
Yes, for sure. Sababu imenikosesha vitu zingi sana. There are awards ambazo nilitaka kushiriki like in Germany, in France, and wanataka a person who is professional. Like you need to have a master's or, and I'm like, I'm so disappointed. And I know like mimi, I have a talent, but issue inakuja sijasoma, like I'm a self-taught, and watu wengi wenzetu they believe kama wanatoa hizi award unakuta mtu anasema huyu amefanya hivi, amefanya hivi, amefika hapa, and I'm like, I don't know. I remember kuna one of the thing ambayo nimeshiriki and I'm waiting, hopefully December majibu zitatoka, and every person ambaye anaingia kwenye those awards, they're from originally from Germany, wana profession fulani. Mtu anasema, "Me, I have a master's in fine art and whatever." Me, I'm like, eh, I don't even want to write my public administration degree. God, why? And I hate it, but then I'm like, let me just do it. And I tried it for the first time. They accepted a person who is a self-taught artist for the first time. So we were like wengi, like if 19, we were like 21, and tumeingia final, we are 21, we were waiting for December. So hopefully, maybe katika those 21s nitatoka, which will be a good thing for me. Na pia ni kama nimewa challenge sana because I nilideliver arts ambazo zilikuwa really good and they were like, "Huyu mtu hajasoma," like unajua tunataka kumwachia, and I'm sure they were like struggling ko. Yes, for sure I would want to, though nilisoma online kitu kinaitwa art therapy. Nilisoma online for like few months, so I have a certificate of art therapy, which is hiyo imekaa pembeni. I want to do like a degree or a master's or something that ambayo sitokwama kwama nikiwa naenda like for some of these things, like ninavyotaka recognitions, awards, nisiwe nafanyaje na kwama kwama. Yes.
You said that umejifunzia YouTube. I mean, I believe umeona different arts in YouTube.
Yes.
What made you pick string arts specifically?
At the moment nilikuwa na aim kitu ambacho si hakijulikani. That was my focus. Kwa nilikuwa natafuta, niliona vitu zingi sana. I saw some type of art, hizi wanaitaga glass art, like yes, unapasua, and I was like, "Wow, this is cool." Lakini sasa nikanaangalia pia na availability ya material ya kile kitu ambacho nataka kukifanya, kwa sababu I'm sure like those glasses si tu hizi za kawaida kawaida. So I was like, nilikuwa na make sure kwamba kitu nachochagua, availability ya materials isiwe ngumu. Kwa sasa nikaenda, I was like, misumari, mbao, something ambazo tena sisi ndio tunazo nzuri nzuri. So I decided to pick string art and niliipenda kusema kweli. I think it was love at first sight. Niliipenda, yes.
Definitely.
Yes.
Okay, hii kitu naiongeleaga sana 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 sana. So unazungumziaje kwamba kuanzia chini huko, yani mashuleni huko, kwamba Wanafunzi wengi wanakuwa urged kukimbilia masomo ya science na kuacha masomo ya arts au labda kuendeleza talents zao. Una kipi cha kusema kwenye hilo?
Mimi binafsi, I never liked science. So nilienda art mapema juu nilijua siyawezi. So I don't know what's up. I think tunarudi pale pale kwamba most of us tunafanya vile wazazi wetu watakavyokuwa proud, na vile unajua mzazi, mwanangu anasoma science, unajua atakuja kuwa daktari, atakuja kuwa engineer, so and so, atafanya hivi na hivi. So I think wengi wetu tuna focus kwenye hii ya kwamba tunataka tuwafanyie nini wazazi wetu. I remember nilikutana na mwanamama mmoja anaitwa Charlotte, ni professor, anafundisha sahii, anafundisha, yuko hapa Tanzania, ni ametoka UK, anafundisha shule inaitwa Tanganyika International IST. Nilikutanishwa naye kwa sababu alikuwa anatafuta msichana ambaye anafanya art like full time job, yani nilikuwa natafuta msichana design hiyo, na nikakutanishwa naye and nikawa she wanted to know like my background, nini kilinifanya, like she was doing a bit of research kwamba kwa nini nchi zetu nyingi za especially Africa, African countries hatuwawekei watoto kwa sababu alikuwa anapata hiyo changamoto klasi yake ya art, watoto wengi imagine IST ni shule ambayo like watu wanaendaga pale, and changamoto alikuwa anaipata ni kwamba watoto wengi walikuwa wanaambiwa na wazazi like, "Don't pick art." Like so sasa she was struggling like natafuta mtu ambaye has made it with art, na nilivyokutana naye tukazungumza na nikamwambia akasema, "No, nahitaji uje shule, you will have an assembly speech, uzungumze na wanafunzi. I want you to inspire people." Like she's like, "I want you to tell everyone that ulichagua art. Nataka kufanya wazazi wasione kama you cannot make it with art," kwa sababu yeye amesoma mpaka PhD, like amespecialize kwenye mambo ya art.
Arts.
Sasa akasema yani, "I want to have people ambao wachukulie art serious. Unakuta mtoto ambao niko nao darasani hawasomi art kwa sababu they're like, ah, mtihani wa art, I was just whatever, like wanachukulia poa." So she didn't want that. Alikuwa anataka mtu ambaye, so nilienda shule, I did some workshops na walimu wanaofundisha art at school. So I was like, okay, kwangu mimi it was like, okay, an opportunity, but then nikawa najiuliza, imagine I did art workshop with IST art teachers, yani watu wamesomea, and then me I'm like there, naenda kufanya ile workshop, I'm like, "No, inabidi ufanye hivi, ufanye hivi." And I was like asking myself, na ndo hapo inakuja ile inabidi nisome, like I need to match with these people, sababu wao wanajua in a professional way, mimi najua in a passion way. Sasa mi naendea njia yangu na wao wana njia yao, lakini yeah, I think ni hivyo, tunafanya kwa ajili tunataka, it's our norms, yani nisome nikuwe hivi, nimfurahishe mzazi wangu, like.
So you urge wazazi wawache watoto wao wafanye kitu ambacho wanakipenda.
For sure, 100%, kwa sababu sisi hata sisi vijana wengi tunaona hivyo. Watu wengi sasa hivi anakwambia mi yani nilisoma tu kwa ajili mzazi wangu alitaka kufanya. Kwa tunaenda alafu tunapelekwa makazini, mtu unaamka unakuwa kama mi nasemaga unakuwa kama robot, jamani msisamee. Naamka asubuhi kama ni saa 12 unaenda kazi, like you have to do it continuously, and for me mimi kwa kweli nawashauri hata wazazi wengi kumwacha mtoto alafu inabidi uangalie mtoto tangu anakuwa, kwa sababu upbringing yake anapenda nini. Sana wewe hata una focus huko ambako anakuwa yule mtoto anaelekea.
Anapenda.
Kuna sio kama mimi baba yako nataka usome uwe daktari ama uwe lawyer, like okay, ni mimi naenda kukaa darasani, it doesn't make sense. Uniache mimi ni mwenyewe nichague chenye nafanyaje, chenye nataka, so.
Kama ulivyosema, wako wachache artists in Tanzania, and you're speaking kwamba ulikuwa kwenye workshop na walimu wa IST. I mean, I understand lazima uwe na network ya fellow artists, just be pushing each other, mpeane motivation. Is it something that's available here au it's something more of a solo thing?
Honestly, for me, I don't have that, unfortunately. I've tried here and there, but it's kind of disappointing. And for me, I'm like, I'm not going for disappointments. Like, I have to focus on what I do. Kwa sababu I've come to realize watu wengi, hata artists unaona, wanakuwa wanachora na nini, lakini wako solo, like everyone yuko na yeye na njia yake. But then we have this kitu inaitwa Nafasi Art Space. Watu wengi nasikia. But then me, I have my arts there. Nilipelekaga for so and so exhibition. Kwa nilijitahidi hivyo, lakini nasikia watu wengi ndio wanapataga this thing pale. Hii connection and networking, kujipata na artist wengine and nini nini. Lakini In the beginning unavyojaribu kumfuata mtu, mi unajua nina hii kipaji, nataka kufanya hivi, mtu anakuangalia kwambia, "Okay, urudi siku fulani, labda tutazungumza." And then nikaja kurealize kwamba unabidi ufanye mtu aone, alafu wewe usizungumze, ijizungumze yenyewe.
Yeah.
Like mtu akuone alafu aseme, "Ngoja niongee na huyu mtu." Isikuwe kama wewe unaenda alafu unasema, "Naomba tufanye hivi." It's ko naona hii network na nini inawezekana ikawa ipo maybe kwa other artists, but then for me not much, kwa sababu hata unakutana na artist mwingine, mwingine anakuangalia like, you know. So I'm like, I don't know, I'm not sure, maybe with other artists, but here hatuna ile networking. I remember kuna market moja tulienda with some girls, tukaunda group, we wanted to kufanya, yes, yani sio pamoja necessarily, but then kuinua market, yani tuwe tuna host markets zetu wenyewe, and we are still in progress with that, za handmade craft kama wanavyofanya artisan, tuwe tuna focus na artist wanaofanya painting, sketching, scriptures, like everything that involve art, kufanya vitu hizi za crafts. So we're still working on that. So I hope maybe, lakini I feel like inabidi ujibebe ufike sehemu and then labda wewe, kwa sababu mimi honestly my focus is hata mi nikifika mahali fulani nataka niwasaidie watu wengi, niinue especially girls ambao wanafanya art and everything. Inahitaji yani niwasaidie kuwa kama daraja. So me, I couldn't find that. I couldn't find daraja. So me, I want to be at a place where watu watapita juu yangu, yani ni warahisishie watu. So
I mean, as you said, wapo wachache, so you're trying to show that unaweza ukatoboa through art. So yeah, that's true.
yes.
So let's hope kwamba kuna mtu wa kwenye Wizara ya Sanaa anaangalia this right now. So unaweza kuomba nini kutoka kwenye government ili kusaidia arts industry in Tanzania?
Thank you. For sure, ningependa watutambue. Kwa nini nasema hivyo? It's like wizara imefocus sana na hizi sanaa na michezo na like wacheza mpira and maybe music, waigizaji. Sisi ni kama tuko behind the scene, like tumefichwa fichwa. So mi nilikuwa naomba tutambulike, like kukuwe na vile vitu ambavyo vita tu recognize kama kuna awards zinatolewa za watu wa music, sijui waigizaji, directors, producers, then ziwepo arts zitakazotolewa kwa ajili ya watu wanaofanya visual art, fine arts, like ziwepo kwamba tunatoa arts kwa ajili, yani ile recognition ndo kitu ambacho ni changamoto, kwa sababu kwa mfano kama mimi, I have this festival nafanya Zanzibar twice a year. If I tell you nikitokea hivi, people they run, they're like, "What?" I'm like, "I'm famous." You see, so like, but then ukikuja kumwambia ningepishana na mtu hata hawezi jua we ni nani, yani mtu haelewi we ni, yani you don't have that recognition, not necessarily my face but my work.
Yeah.
This is what, yes, like kazi za sanaa za watu tunaofanya hizi visual arts inakuwa ni ngumu kuwa recognized, lakini mfano in South Africa people know me and sehemu kama hizo, yani watu wananijua, and I'm like, it's kind of disappointing kwa sababu kwenye nchi yako you don't get that the same recognition, unajua.
Wanasema nabii akubariki kwao.
I think that's true. I think that's true.
So yeah, that's it.
Yeah, that's it.
Kama hivyo, you're saying that South Africa is your biggest market compared to where you live right now. Ila unaishi Tanzania. So how, oh, mostly, I believe that mostly uko Tanzania.
No.
No, mostly uko South Africa.
Yes, yes.
So office zako ziko South Africa, then you just come here back once in a while.
I don't really have offices, but I work and partner with galleries there. So I don't have an office, but I have a place where I stay ambapo nafanya kazi zangu and then I kupeleka kwenye galleries ambazo na partner nao na kwenda kwenye markets. But most of the time nakuwepogi Dar es Salaam, but most of the time mimi nakuwaga mara nyingi South Africa or Zanzibar.
Yeah.
Most of the time, yes.
Ndo market zako
Yes, ndo market kwa sababu Zanzibar there ukiachana na kufanya hizi festivals, pia nafanyaga like wall art for restaurants, like hotels, like big ones, massive ones, yes.
Kwa sababu kule tourist kibao, so yeah.
Yes, tourists wengi, alafu pia watu wa kule, ukumbuke mostly our investors, they're not Tanzanians, so they understand art.
Na wanakuwa wanakwambia labda nitengeneze kitu fulani, tengeneza hivi. So like most of my markets in Tanzania, yes, Zanzibar.
Could you draw us back to the experience of getting your first client, kwamba amekuomba umtengenezee kazi ili akulipe?
Inachekesha juu nakumbuka nilipopata my first client, he wanted something and I was sure I cannot do it. And I was saying yes. I was like, he was talking and I was listening, like, yeah. Like, yes, I want you to draw it like this and get it like this and put your strings and maybe color patterns and everything. And I was like, yeah, for sure, for sure. I was listening, but in my mind I was like, hell no, I can't do this. I cannot do this. But nilikuwa nasema lakini mfano ninavyojisemea kwamba sitoweza kufanya, huyu ndio mtu wangu wa kwanza amekuja, like I cannot disappoint this person and I cannot disappoint me and I cannot disappoint my career. Like nimechukua hii tangu huko chini, I've denied jobs and nimejibeba nimefika mpaka huku, siwezi nao kusema siwezi. Sa mi nikakataga from that day, nikakataga neno siwezi. Like there's nothing you can tell me to create nikakwambia siwezi. I will find a way and I will find a way to do it. Sasa nilivyopata yule mtu akanielekeza kitu cha kufanya and they wanted ropes, ni string, but then it was so massive. They wanted kubwa, like this thing has to be dangling. It has to be like a sort of chandelier, but it won't have lights. The design kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa and massive na kining'inie, and I was like, no. And but then I said yes to him, and they like, yes, we will pay you. And I left there not knowing what I was going to do. Sababu aliniambia do a sketch for me kwenye karatasi na unionyeshe and utaniambia like utanieleza itakavyokwenda, and I was like sijui nitafanyaje, but then I left that day. Nilikuwaga sila from that day to, mpaka leo uwaga nikiwaga na kazi naweza nikakwambia nimeenda chumbani nimelala, but then in reality is, akili yangu mi naisigi nalalaga mimi physically, but akili hailali, naanza kuwaza sasa pale nitafanyaje ili niende pale nifanye hivi, niweke hivi, niweke hivi. So I'm like thinking all the time. Kwa hiyo nilivyotoka pale asubuhi nikapata vision kwamba hapa inabidi pale nifanye hivi na hivi na hivi. So I showed them the drawing, wakaniambia yes, itafaa, fanya, it will be really nice na vitu kama hivyo. And I was like nikamfata because I also work with carpenters because of woodworking, na lazima niwepo pale kwa sababu I need you to design what I want. Kwa hiyo nikaenda, and it was in Zanzibar. Nikaenda nikatafuta carpenter and I was working with him, design hii hii and like put, weka hivi, fanya ikuwe hivi, mpaka at the end of the day kilitoka kitu ambacho hata mi sikukiona, hata wao they didn't see it coming. It was so beautiful kiasi kwamba everyone was like, this thing is so massive. Mtu, kwa sababu that place watu wengi they were from Dubai. People wanted me to do it and kupeleka Dubai. People in kila mtu alikuwa anataka that thing ideng tu kwenye nyumba. It was so nice and I was like, from there nikasema, ah, ah, hii neno siwezi haiko tena in my vocabulary.
I'm taking it off. Yeah.
It's like siweki tena, and mtu akisema nifanye kitu, I will find a way to do it.
So your first client alikujulia wapi? Ni mtu wa karibu tu au aliona wapi kazi zako mpaka akakuamini kwenye kitu kikubwa cha?
My first client comes from zile market ambazo nilikuwa siuzi, ambayo yule mtu alichukua my business card.
Okay.
So these markets nilikuwaga siuzi, lakini naenda tu.
No.
Yes, nagawa business. I'm like naweka faith moyoni kwamba no, someone somewhere will say it. So huyu mtu ndio aliniunganisha na wale watu, ndio na wakataka hicho, na nilifanya art nyingi. Hiyo ilikuwa na dengo, ilikuwa ni moja tu ya hizo, ila nilifanya the ropes, nilifanya nyingi kwa sababu inakuwa I do art within a construction. Yani mtu anakuwa anajenga and then I design something before hajamaliza, I design something alafu anaendelea na ujenzi and then mi namalizia. So inakuwa like imekaa hapo.
Okay.
Unakaa sana South Africa, right? So workshop yako iko wapi? The official workshop ya kazi zako zote?
In Kigamboni, like in Dar, Kigamboni, because at the end of the day, this is home. And I want to, honestly, I want to be here. Like, I want to be known here na nataka niuze most of my kazi here. But then at the end of the day, pia inabidi nijisapoti na kunini. So I move around, nitaenda South, nitarudi, nitaenda Swaziland, nitarudi, nitaenda wapi. So the thing is, bado hapa ni Kigamboni. I have a small studio where I work. Yes. So I can call it my office. But then on the other side in South Africa, it's just the place where I stay. Ambapo huwaga ndo nafanya kazi and then I take them. It's not like Office, like mtu anakuja na like it's like a gallery imewekwa, lakini no. But then I have visions, hizo ndoto ziko za kuja ku open a gallery where nitaweka watu watakuwa wanakuja, they buy. So yeah, I'm still getting there. Yeah.
That's nice.
I just wanna know, ulivyoanza like taking this as a profession, how long did it take mpaka ukampata this is my first client paying me for this?
I'm not gonna lie. It's like 5 years. Yes.
Ah.
I started this 2016. So after I started doing this, I was doing it for free. So I was creating art. It was so bad. It was so ugly. I was giving people for free. Like I will make an art piece and nitampatia mtu like you can hang it, but they were happy. Like yeah, it's for free. So it doesn't hurt nobody except for me. So nilikuwa nawapa watu nafanya for free. I was trying kufanya napelekea watu ili mradi tu mtu aone atake kununua, and it took me a while. Kwa sababu by 2021, honestly speaking, there is where I started seeing wanasema matunda. 2021, maybe 2022 beginning or the end of 2021. So you can imagine from 2016 to 2022 at the beginning of the year. You can imagine hiyo muda hapo. I'm like when Yes, I was like investing pesa naweka, and it didn't make sense kwa sababu mamangu alikuwa ananiambia yaani wewe you're taking your money unaenda unanunua the wood nails na string unakuja unaweka unampelekea mtu bure.
Spending your own money. Just giving it.
I'm like, I'm trying yani najaribu kujipea yani mtu wa ile jina. Na I remember kipindi cha corona ni kipindi ambacho nilifanya sana creativity nyingi, and that is where nilikuwa nafanya yani I have stock kubwa ya art ambazo nilikuwa najivunzia zinachekesha. Like so there is where nikaanza kujifunza sababu tulikuwa indoors watu wengi. So there is where nilikuwa naanza kutengeneza vitu zingi.
Well, I mean, you truly have passion in this, to be fair. Five years?
For sure. Yes.
Tunajua we all have role models, right? Ko who is a role model kwenye kitu ambacho unakifanya hapo?
Sijui nisemaje. It's hard to say sina. Okay, it's sad and it's like kusema ukweli kabisa. Even those videos nilikuwa naangalia YouTube zilikuwa kutoka kwa watu tofauti tofauti tofauti. It's not like I had a person ambaye namwangalia and I'm like, "Whoa, no." But then baada ya kuwa nimefanya, kuna dada moja ni Australia anaitwa Demi anafanya string art. I was like, hey, mm-mm. Me I want to be hivi kwa kazi I mean. Na kitu kilichonifanya ni sio kama nilikuwa siwezi, kazi zake ni nyepesi sana, najua kabisa naweza. The cleanness was out of this world and I was like yani nataka kazi ikuwe safi to the point where yani mteja aogope kushika. I'm like, ah, Yani, yes, I wanted to be like very clean navyofanya kazi yangu, na nilikuwa na struggle sana kwenye hiyo, na hata most of the string artists wana struggle kwenye kuifanya iwe safi, kwa sababu unajua utashona nyuzi, utashika, utanini.
Utaichafua.
So mimi nilikuwa nataka iwe yani crystal clear, na I'm not there, lakini slowly I'm getting there. Yes.
If I ask you, where do you see yourself with your art in the next 5 to 10 years? What would you say?
That question. First, I see myself owning a really big gallery and changing the akili ya watu, the concept, kitu ambacho the norms that we have. Yani I see myself going to schools kama nilivyofanya AST, like going to every school, telling people my story and letting kids know that it's okay to choose art from the beginning, because mi naamini kama ningekuwa tangu niko mdogo ningekuwa nimekuzwa kwa ile nani ya art, nimeenda, I am sure sahii tungekuwa tunazungumza story ingine.
And different story, yeah.
Yes. Kwa hiyo yani in those 5 years to come I want to make sure that naenda kwa watu, I talk to people na waonyesha watu kwamba you can do this. Nataka kuwa na gallery ambayo this gallery not necessarily to sell my art but to invite young artists kuja, yes, kuweka vitu zao, painting.
Very inspiring.
Unajua struggle tunapata. Me, I went somewhere I wouldn't like to mention. I wanted to put my art and these people told me to give them 50% of each art I sell.
Wow.
It's so crazy. Like I cannot give you my 50%. That's crazy. Yani mimi napata 50 and then wewe unachukua 50. It's like Doesn't make sense. So I want, yes, and watu na, ah, no, unajua weke hapa, mi ni sehemu ambayo inafahamika, watu wanakuja, and it's true, but then 50% ni kama you suck blood out of my body, mi sitokuwa able to survive, you see?
Yeah.
So I wanna kuwa hiyo within 5 years kuwa na place ambayo it will be welcoming, not necessarily a person ana pesa. Like I want you to put your art to kusaidia, like to lift people up, kwa sababu mimi imenichukua muda mrefu. It doesn't have to take you all that time. Yes, it's ni kweli, like progress is nice na unatakiwa ufanye progress to value your work and everything, but not that much. Yani isikufanye mpaka unakata tamaa, kwa sababu it's just mimi tu na nini. I am sure kuna watu wengi sana wamekata tamaa kwa sababu mtu anaenda hapa anaambiwa hivi, ufanye hivi. So na unajua hata mtu unapata shida ya kujiweka juu wewe peke yako. Sasa unatamani hata mtu akushikie and ili uweze kufanya nini, kupanda.
Endelea.
And it's hard kwa sababu mtu anataka kushikia alafu anataka 50%. So I want to be a place ambavyo our artists wadogo wadogo they can come waweke arts zao, hata kama itakuwa 7%, not 50, jamani. You see? So yes.
I mean, just from how you're saying it, kwamba you have a really different perspective. I mean, mindset, I believe mindset ya most artists hapa, from my point of view, ni they're trying to make art na kuuza hapa hapa yani. What do you think changed your mindset kwamba I want to do this in international level?
It's because of my upbringing. Nilikuwa nimeshawekewa ugumu tangu nikiwa mdogo, like you cannot be an artist, like it's not possible, you see? So nahisi ndio maana ilipeleka akili yangu ikakua haraka kwamba mi nimefocus kwenye international market more than kuliko tu just a local market hapa hapa tu. Nilikuwa nimefocus, nimejiwekea hivyo kutokana nishajua kwamba yani I saw it, nilikuwa najua kabisa haitokuwa rahisi sababu I've been struggling with it tangu niko mdogo. I remember at this point nikiwa shule nilichora, ilikuwa ni sikio, and then nilichora ubaoni, and then kila mwalimu alikuwa anakuja kuona like, wow. And I was so tiny, I was so thin, they're like, kasichana kadogo kadogo ndo kamefanya hivi. And it's like ile kitu ya kwamba nimewekewa ugumu ndio ilinifanya mimi ni focus kwenye international market. Na pia hata kwa our as other artists, usifocus tu hapa hapa, pia ufocus na mbali, kwa sababu kwa wenzetu hata Nigerians, they're really good, South Africans wamechukua art afu wameiweka sehemu fulani hivi, like they appreciate it na wanai value, na hata artist wao unaona they are making it. For example, there's a guy called Reggie. He's now in Zanzibar. Tumefanya kazi moja hivi, soon it will show. And yule kaka ni South Africa, but then the guy is like, where he is is where I wanna be. Like, yani nilivyomuona na alivyokuwa ananieleza, and he's originally from South Africa, but then anaishi sana, anafanya nani zake UK, huko London, and he's selling art kwa watu wakubwa like the Beyonces, you can imagine. Like this person is selling, yes, yani amefanya nani, kwa sababu imagine yeye tu yuko South Africa, ambako mimi now I appreciate kwamba hey, naona hapa it's good, lakini yeye yuko tena zaidi ya pale, kwa sababu anakwambia no, the market here, no, bado haijafika. Kwa hiyo yeye yuko UK. So from there naona kabisa hata yani where you are lazima u aim international, kwa sababu huwezi jua nani atakuona. So yeah.
I mean, and I think it's much easier with the digital world right now to get to those levels. Speaking of the digital world, how has it helped you?
Imenisaidia sana. Let's talk about Instagram. Imenisaidia sana. Why and how? Hii nimeweka picha, nimepost, nimepata watu wananiambia, and it's like utani utani, mtu anasema nimeona umefanya kazi fulani kwa fulani, naomba na mimi unifanyie, nimeona umeposti kitu hichi. Na naheshimu sana like digital, kwa sababu kupitia Instagram pia imenipa watu wengi ambao sasa sijawapata kule kwenye markets nilizokuwa naenda, lakini mtu ameona, kwa hiyo inanisaidia. Naweza nikaposti kitu, I sponsor it, na mtu ananiambia, ai, niko Uganda and I've seen this, nipo Kenya ama niko Dar es Salaam, niko Dodoma. So customers wengi hawa wa mmoja mmoja ambao sio shirika ama kampuni, hawa wa mmoja mmoja wengi nimewapata kupitia my Instagram. Yes.
Kwenda personal kidogo. So what art you made so far holds a special place in your heart and the story behind it?
I have this, I spoke about it, the dangling stuff. It has a story behind. I don't know if you mind me showing it.
Yeah. I mean, would display it. I was about to ask you after the video that could we have like a couple of pictures for your post or videos so that we could share it with your viewers. But yeah.
This is something
Wow.
This art piece is, it was even hard to let it go because it's on the festival. So each year, twice, I see it. So it's like gone, but not gone, you know? So every time I see it, if they, kama vile wanavyoishushaga, they destroy some of the nails, kwa inabidi ni fix. So naumiaga sana moyo. I remember my boss, the guy who has that festival, he lives in Dubai, the guy is Arab. Aliona imeshushwa, ilikuwa imedestroyiwa misumari mingi sana. And then akaniambia, sijui nikwambiaje. It's like unamwambia mtu kakufa. It's like sijui nikwambiaje, unajua yani he was so sad and mi moyo wangu uliniuma mpaka nikaona hivi nawezaje kuumia hivi? Yeah, it's just art na naweza nikafanya tena. And I'm like, yes, this one it does. This one is, it was something, it's really big actually. So yes.
It's really big. I mean, When you were saying it's dangling, I thought it was maybe something like a kamba imekaa, something like this, but it's a box.
Yeah, it's a box and it's like dangling.
Wow. And it lights up.
Yes.
So ilikuchukua muda gani kuifanya hiyo?
Really nice.
It took me like 3 weeks.
3 weeks.
Yes.
I mean, I was about
Because I had to do like piece by piece, and I had like, and this piece were massive. Like it was, yes.
The way you're saying 3 weeks, it's like that's a lot, but that's a really short amount of time.
Yes, actually, yes. Because I have some of the works that nimefanya almost a year, like 9 months, I'm doing it. And it's funny because most artists will tell you this. Hata kwa paintings, people do it like mtu anakwambia hii painting I did it for like 2 years. You go back and forth. Kwa sababu shida ya kazi ya art, it's not like unahitaji kuanzia ndani uwe sawa.
Yeah.
You need to be emotionally, physically okay. So anything interrupts, una mess up everything.
Yeah.
So unakuta unafanya kazi and you're like, maybe, unajua tunaishi duniani, you cannot escape some of the things. Maybe you're going through some things, huwezi kufanya. And it's different from each artist. For example, mimi nikiwa niko in the dark side, like ninapitia kitu fulani, natengenezaga vitu za ajabu sana. But then when my mind is clear, kwa sababu art yangu mimi is very therapeutic. Like I need kwanza to focus na nikubali na ni like, kwa hiyo hivyo. Lakini ukienda labda mfano paintings, ukienda kwa watu wa paintings, I have a friend of mine anafanya paintings, she's in South Africa. When she's like on the dark side, anacholaga paints ambazo ukiziangalia they are so disturbing. You're like, ulikuwa unafikiria nini? So this is what I'm saying. For me, na I can kugonga nail like hata moja mbili haiendi, like itateleza, itafanya hivi, like kama sija focus it's not working. So unakuta kuna some of the work nimefanya kwa, na it's funny kwa sababu some of the works, like this thing I did it for like 5 days. So it's
So is it this one here?
That one is mine, but this one is the Yes.
Oh, it's someone else. Right.
So you can understand it depends on the place where you are as a person spiritually, I can say, or emotionally. Kama hauna vitu viko attached na wewe sana, you just
So did you do the whole thing all alone au ulikuwa na watu wanakusaidia?
I did all alone.
All alone.
Yeah, I did it all alone, yes.
So it's like right now you're one team woman, or you have a team behind you that mnasaidiana.
Niko mwenyewe, but inategemea. Mfano kama nikiwa nimezidiwa, I have people I call to.
Okay.
I have people I call to, wanakuja wananisaidia. But then most of the time nakuwa niko mwenyewe because of the movement na nini na nini. But then I have watu ambao I can count on, like muda wote I need a person nawajua. I know one mkaka, he's a really good friend of mine. Anafanya pia string art. His name is Adeko. Huwaga ananisaidia sana hata kama nina order ambazo I have to deliver, maybe niko nje ya nchi, I can tell him, anamtengenezea yule mtu and it's clean, hata hautajua kama si mimi. But then I let a customer know like sipo, but then I have this person I will refer you to.
Yeah.
Kwa anaenda anaangalia kazi zake, oh, it's similar to yours. Ah, yeah, sawa nitafanya. So I don't have a team, like necessarily a team team, but I have people, yes, who, yeah.
I mean, umesema hapa when you're down, You can't do something right. What do you usually do on your down moments ili urudi back to your normal, afu kama ukiwa na kazi like you have to do it right now?
Kusema kweli huwaga na visualize mahali ambapo natakiwa kuwa. Imagine when nikiwa niko chini naanzaga kujipa mawazo, my visions, my dreams, wapi nataka kuwa. And I'm like, I snap back to reality. I'm like, get back to work.
Get back to work.
That's how it works for me, yes.
Yeah. All right. All right. So takupa methali, then I would want you to tell us a story that relates to it. Haraka haraka haina baraka.
Naweza sema ina relate vipi kwangu? It's the muda ambao nimesubiria kuwepo hapa. Yes. Sikutaka kuharakisha. Labda kama ningefanya vitu haraka haraka na nifanye na kitu kingine pia, mimi ni mtu ambaye unaweza ukanipa kazi nikakwambia subiri wiki 2. Mtu ananiambia no, natakiwa nimpe mtu kwenye zawadi baada ya siku 3. I'm like no, mtafute tu mtu mwingine kwa sababu najua sipendagi, yani huwaga nafanyaga kazi zangu kuanzia ile frame itakayowekwa pale, kuanzia rangi, jinsi nitakavyopuliza, yani kila kitu huwa nakifanya in a very, yani kwa namna ambayo nakuwaga niko conscious na kila kitakachoendelea pale. Sa kwa kazi kama hii haraka haraka nakuwaga nashindwaga kufanya. Na nikifanya haraka haraka huwaga na inatoka kazi ambayo
Sio kitu unachokipenda.
Yeah, sio kitu ambacho nakipenda kwa sababu pia mimi sio tu mimi, kwangu mimi art is not what I see only. It's what I deliver for other people to see. So me, I make art for you guys and other people to see. I want mtu aone and I'm like, oh. You know, ukiwa umetengeneza kitu, sometimes inakuwaga siko, ukiwa umetengeneza kitu haujui sometimes kama wow it's nice, lakini mtu anakuja anakuambia. Sasa mi zile reaction za watu walichokiona ndo zinanifanyaga ni realize aha, kumbe kweli. So the time was worth it. Kwa hiyo napendaga kuweka muda wangu mwingi kwenye kufanya hata kama ni kitu kimoja, lakini kitoke kikiwa a blessing. Yes.
Sasa hivi you're already a step ahead from 2016. A big step ahead. You're actually making money from your art.
Yeah.
What would you tell 2016 you?
To believe in me, to have patience in me. Kwa sababu kusema ukweli, yes, ni kweli I had big dreams, lakini kusema ukweli siku hapa nilipo it's grace. Kwa sababu I'm sure ni watu wengi wanafanya kazi kwa nguvu zote, wanaamka saa 11. I am sure kuna artists somewhere they're struggling na ukute ni wazuri kuliko mimi. I am very sure. But then it's what I would have told myself then ni nijivumilie and nisijikatie tamaa, and that thing imenifundisha pia nisikatie watu wengine tamaa. So hapa nilipo, yes niliona, but then kama pia sikuona kwa sababu there are some things ambavyo sasa hivi vinatokea and I'm like, eh, is this me? So I'm like I'm still processing kwamba oh, okay, so it was worth it. So ningejitia moyo kama ningejua kama nitakuwa hapa leo, ningejitia sana moyo like kama watu wote pia tungekuwa tunajua journey yetu ya mbele, for sure tungekuwa tunajiambia mbo vumilia kidogo, sababu unakoenda ni kuzuri sana. So nahisi ningejiambia hivyo, ningejiwekea patience na nisijikatie tamaa, kwa sababu I had those moments za you know what, like bana, hii mambo siwezi mimi, let me just go find a job, you know, I had those moments, lakini nilikuwa naji hivyo, yani naamka, naenda, natulia, na kaa sawa, nitadondoka, nitaamka hivyo slow slow, so yeah.
So yeah, if they won't mind you mentioning them, ungependa kutaja watu wengine maarufu ambao wamefanyia kazi kuachana na Rama Tarehe pamoja na Masanja?
Ambao nimewafanyia?
Yeah, au hata ambao pia unawafanyia.
Ambao nawafanyia? I know si wengi, hamna.
Ni hao tu.
Okay, I did for, it's not like nafanya now, but then I did it for them. Yes, like Garabi and actually most of the watu hata maarufu, the one that I do work for is like Lamata will call me and say, "So and so want art." So I don't necessarily remember. So I will do the art piece and then I will deliver it to her.
Oh, Lamata, okay.
She will, Yes. So mostly most of my network za our celebrities inatoka kwa Lamata.
So for someone ambaye anataka kufanya kazi na wewe au anataka your art, how can he or she anakuapproach vipi?
Anataka kufanya na mimi na ye akuwe artist ama aingie contract na mimi?
As in an artist, kwamba anataka kuanza but he or she is inspired with your art na anataka kufanya kazi na wewe. Are you open to that first of all?
Yes, I am, ni mtu ambaye si semi kwa sababu gani, ila nasema ukweli, ni mtu ambaye najitahidi. Najitahidi kwa sababu hata mimi somewhere nilikuwaga naulizaga watu, "Umetumia msumari gani?" Like I've been there. Ni mtu ambaye not necessarily pale pale uliponiuliza, lakini ni mtu ambaye na respond sana, especially kwa mtu anayeniuliza, "Dada, unafanya, mimi napenda, tungefanya wote, like tufanye hivi," waga nasaidia, "Umetumia nini?" I tell them even the location au kuwapa namba ya simu ya mtu ambaye ameniuzia kitu fulani. So I am najitahidi sana kusaidiana nao, and then pia hata kama mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi, we can talk about it. Yeah.
So are you planning on opening up workshops au seminars kuwafundisha watu anytime soon?
Anytime soon, I would lie. But yes, I'm planning for that in the future. Kwa sababu saizi I'm occupied a lot. Sa bado na banana banana, so mi mwenyewe najitafutia nafasi na njia na namna, kwa sababu at some point, kwa mfano kama sasa hivi, I don't have stock in me hata moja. Ni kwa sababu I am like occupied na natoka hapa naenda kufanya kazi hapa, naenda kufanya kazi hapa, nafanya kazi na watu, and then hata mimi mwenyewe najikosa kujitafuta, kwa sababu pia zile stock zinanisaidia mimi pia kuwa na creativity yangu, kwa sababu pale naenda kufanya kile mtu mteja ananiambia anahitaji. Sasa mimi nina vision zangu mwenyewe ambazo nazihitaji kuzifanya.
If I ask you to say five things that are in your bucket list, so lazima iwe kwenye art, just in your bucket list that you wish to do in the future, what would they be?
Five things. Only one? That is huge. I want to go and exhibit in Paris. Yo, that's one thing I really want to do and I'm looking forward to.
Okay, all right.
Yes.
You will reach there. You will reach there.
I hope so. I hope so. The other thing is, I really want to open a place, a space where people will be able to, like, even when I'm not there, like, I really want to open a place where it will be a go-to for young artists, for people who are like, I'm also young, but I really want to do this. I want to open a space where people will go and spend their time, because as an artist, it's really hard kuconnect kwa sababu watu wanakuwa hawakuelewi. You really want to find people ambao watakuelewa, yes, in a certain level of your mindset. Umekaa tu na creativity zako, and the more you share, unakutana na watu, they give you ideas, mna exchange. So I really want to open a space where itakuwa a go-to place for people ambao bado wanajitafuta, ambao bado tunajitafuta, na mimi nikiwepo in art.
So do you have any like final words that you'd like to share with the audience?
Yes, I think what I would love to say is, juzi niliona hii posti watu wanasema sijui vijana vijana, imezungumziwa like vijana sijui mnafanyaje.
Yeah, Yeah, I saw it too.
Like this person who posted it alikuwa amesema sasa mnataka tukufe, yani like Yes, vijana vijana.
Makelele yamekuwa mengi.
And like honestly, what I would want to say is sisi as vijana, like, we got this. Kwa sababu I am sure somewhere someone ana ndoto zake and they like anataka kuziachilia. No, mi mwenyewe I was at that point. I didn't know, lakini hivyo hivyo najibeba hivyo hivyo. Lakini what I want to say is kwa vijana, tusijikatie tamaa. We can do this and we got this, and tuendelee kujishikilia, and we for sure someday somehow we will look back and tutasema, "Wow, hii njia yote hii ndio tumetoka." So like what I want to say is sisi vijana, no matter what, changamoto tunapitia nyingi, and then tusiwaze ajira, like unawaza sasa itakuwaje na hivi na hivi. We should focus on sisi, uje na creativity yako, sababu mmoja wa ilisema sijui mjiajiri. Yes, so we have to do it. It's It's us or nothing. Like we just have to do it sisi wenyewe. Alafu kitu kingine ile ya kubebana without, unajua mi, okay, mi naweza nimwambie mtu, unajua mi nilikotoka nimetoka ni mbali na nimekuwa ngumu, hata mi sikuwa na mtu aliyenibeba, nimejibeba mwenyewe. It shouldn't be like that. It should be like maybe wewe Mungu amekuweka ukuwe sehemu ya watu watapitia. So ambao watu at least uko somewhere, naweza nikasema tujitahidi na tujisaidie kusaidia watu wengine. Inawezekana not necessarily mtu anaweza kusema mimi siwezi saidia mtu sahihi juu sijafika hata ninapopataka. Mimi mwenyewe sijafika. Lakini at least we should be a shoulder to one another as vijana. Tujibebe sisi wenyewe. Tuko na watu wengi ambao wako kwenye wana opportunity, wana nani kubwa. Tusaidiane sisi kwa sisi wenyewe. Like watu, we have watu kwenye uko as kwenye wizara huko ambao ni vijana. We have wasanii wakubwa ambao ni vijana. We have people ambao hatusaidiwa tu na mtu mmoja, inabidi watu wajitawanye and then watu tushikane hivyo na tufike. Yes. Na kitu kingine ni kwamba what I would want to say ni tusikate tamaa, tusijikatie tamaa wala tusimkatie mtu tamaa. Because tunavotiana moyo inasaidia, inamsaidia kwa sababu huwezi jua utasema nini ambacho kitamsaidia mtu. Mimi kama nilivyosema, mostly ni ile reaction mtu ananipa nikiwa nimeshatengeneza kazi ndio inanipa niende. That is mtu anikati tamaa, that is na yule mtu ananimotivate. Ni ile mtu ni nini unamwambia mtu ambaye anasikia kwenye masikio yake inamfanya afanyaje asijikatie tamaa. Kwa sababu at the end of the day sisi unamkatia mtu tamaa, unamfanya na yeye ajikatie tamaa kwa sababu anaona sasa itakuwaje tena. So I think yes, we shouldn't, usipoteze hope kwa mtu, usijipotezee wala usiruhusu mtu akupotezee. So it should be like that.
Okay, that's nice.
Alright, vijana wenzangu, tumemsikia Linda ametuinspire sana, na kitu ambacho siku zote nakuaga nasemaga sana kwamba tusikae tunalalamika kwamba angeona labda Tanzania hamna soko ya arts, kwamba angekaa chini sijui afanye kitu kingine, na ameangalia sehemu nyingine, amepenetrate South Africa, anachukua zake maokoto, sio? Yeah, that's all. Till next time. Bye.